Unatazama Jicho la Uswazi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, bwana, karibu tena kwenye wakati mwingine wa kukutana kwenye kila chocho ya Jicho la Uswazi, ile sehemu salama kabisa ambayo huwa unafahamu kila unachopaswa kufahamu kuhusu mambo mbalimbali ambayo yanaendelea hapa nyumbani Tanzania, hususan game ya Bongo Flava ambayo stori zake zimekuwa zikitake over kinoma noma. Pande fulani hivi poa sana, tumepita kwa ajili ya kuliamsha dude pande fulani poa sana, tunakuja kukutana na brother wa kuitwa Konki Master. Tunapiga story nyingi zinazohusu ujio wa ngoma yake mpya inayokwenda kwa jina la Dude na mambo mengi ambayo yanahusu muziki wa brother wa kuitwa Dudubaya. Karibu sana tukaweze kufahamu mengi. Cha msingi sana ni kuhakikisha una subscribe YouTube channel ya Jicho la Uswazi. Chini hapo kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, lakini pia nenda pembeni kwenye alama ya kengele, gonga pale notification, uwe unakuwa wa kwanza kupata kile ambacho kina happen ndani ya Jicho la Uswazi. Mimi naitwa Isco Mswazi. Tuanze tukapiga story na Konki Master. Tororo boy. Oi, niaje bro?
Mzuka mwingi.
Ko fresh.
Niko poa, sihitaji daktari wala sina dengu.
Tunaliamsha dude. Tuanzie kwanza hapa, ni ngoma ambayo umeiachia siku moja tu iliyopita. Mwezi wa 5 huu wa mwaka 2019. Kwa nini Konki ameona kwamba mwezi wa 5 huu ngoja nipeleke project kitaani?
No, nilitoa Konki na Rayvanny 2018. Kwa hiyo kutokana na demand ya mashabiki wakasema lazima nitoe ngoma mpya. Alafu mimi siufanyi mziki sasa hivi kama kile kitambo kile tunatoa ngoma back to back. Ukienda kama Marekani wakina Jay-Z, wakina P Diddy, wakina R. Kelly hawatoi ngoma, wakina Usher Raymond hawatoi ngoma back to back. Lakini utakuta wakina Lil Wayne, mtu kama Chris Brown na nini. Hiyo ni new generation. Kwa hiyo inafanya back to back. Ukiwa kwenye industry ya mziki au uigizaji unafanya back to back kwa sababu una library ya kichwa chako ina vitu vingi. Kwa hiyo unataka watu wavi, lakini nafika time unasema is enough. Kwa hiyo unafanya kikonki. You get my point? Kwa sisi tunavyofanya game ya mziki sasa hivi unamwona kama Sugu huko bungeni, Professor Jay huko bungeni. So anaendelea na mishe zake, mimi naendelea na mishe zangu. Unagusa ngoma moja unakata miezi mitatu, una chillax tu. Ushanaelewa vizuri? Unaacha madogo wanasonga mbele kama kawaida. Umeshaelewa point? Lakini hata ile ngoma ya Konki, Rayvanny na mimi, mtu aliye force sana nitoe ngoma, nilikuwa sitaki kutoa ngoma, ni Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny pamoja na Babu Tale na Said Fella. Nikamwambia mimi sihitaji ngoma kwa sababu mimi nilipo nyimbo zangu mimi, hata sasa hivi nikasimama Morogoro watu wanajana, ninapiga show na naingiza hela. Muziki wangu ni danceable, watu ushanaelewa vizuri. Togo. Nikiingia hata Geita hata wapi najaza ukumbi, you understand, bila kutoa ngoma mpya. Lakini waliniforce wadogo zangu wakanibembeleza, bwana toa ngoma kwa sababu tunazunguka na wewe Wasafi Festival na ngoma mpya. Nikamwambia hizi okay, tukatoa hiyo ngoma. Sasa hivi kampuni yangu ni Mambas Entertainment. Kwa mimi siko na WCB Wasafi ya Diamond, mimi ni Mambas Entertainment. Ukiingia hata kwenye Instagram utaona Mamba, CEO wa Mambas Entertainment. Hiyo ni kampuni. Kwa mimi hata nikikaa hivi sitoi nyimbo, mimi ni promoter. Naweza nikamchukua msanii Rayvanny nikamwambia sikiliza, nina show Bukoba, nina show Musoma, unataka shilingi ngapi? Tunaelewana, afu naanza matangazo nini, anaenda, unaelewa vizuri?
Okay.
Kwa hiyo ninachokifanya ni kwamba hii dude imekuja ni kwa sababu ni wakati mwafaka wa kutoa ngoma mpya, tuendelee na ngoma mpya.
Wakati Okay, mwaka jana mwishoni wakati umeachia ile ngoma na Rayvanny, tuliona pia mapema sana ulikuwa una promote jina la Lego Lego, na tukadhani pia ingekuwa ni ngoma yako ambayo ingekuja mapema tu wakati umeachia ngoma na Rayvanny kipindi kile. Imekuwaje mabadiliko haya?
Hayo ni mabadiliko ya kikampuni. Unajua mziki unasikilizwa na millions of people, na uwezo ukawa unatoa mziki ukiwa peke yako, mawazo ni ya kwako na producer, lazima ushirikishe watu. Kwa hiyo hizi ni harakati, revolution must be done. Kwa Kwa hiyo nakaa na washauri wangu, DJs wangu, alafu nakaa na mapromota, nakaa na wasanii tunashauriana. Kwa hiyo Lego ilisharekodiwa, itakuja baadaye. Acha kwanza watu wa enjoy na Dude kuongeza siku za kuishi.
Okay. Kuna vitu viwili mashabiki wanataka kuvifahamu. Konki Master aliwekwa ndani kidogo, lakini wakati ametoka tu tunasikia Tororo Boy, Tororo Boy. Sasa hivi tunaona pia kuna style mpya gonga meza, gonga meza. Tunataka kufahamu Tororo Boy maana yake ni nini na kwa nini tu ulivyotoka ndani kule ulipokuwa umewekwa kidogo polisi ndio ukaja na Tororo Boy, lakini pia style ya kugonga meza.
Mimi hakuna kituo chochote cha polisi hapa Dar es Salaam sije kulala. Ndio nakwambia leo. Hivi vyote Tegeta chini, Wazo Hili, Mbezi Beach, Kawe, Selander Bridge, huko Temeke, Mabatini, kienda Urafiki sijui wapi hapo Shekilango sijui wapi, ukienda Mwanza ukienda wapi. Kesi zangu zote ni kesi za ugomvi. Sijawahi kushikwa na jeshi la polisi, nimebaka, nimezulumu, nimeiba. Ulishawahi kusikia hata kwenye chombo cha Dudubaya amemtapeli promoter fulani? Ulishawahi kusikia? Wewe si mwandishi wa habari. Ulishawahi kusikia Dudubaya amepiga mwanamke? Sijawahi kupelekwa na mwanamke mahakamani au polisi kwa sababu sipigagi wanawake. That is my life. Na hizo kesi zote unazoziona, sijawahi mimi kumpeleka mtu polisi au kukupeleka mahakamani. Yaani mimi nakushtaki mimi mwenyewe, kichwa changu ni serikali tosha. Kichwa changu lina jeshi tosha na kumaliza. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo hayo ndo maisha yangu. Umeshanielewa point?
Kwa hiyo maana ya Tororo Boy ni maisha halisi ya Konki.
Boy, huwezi kuitamka kama una furaha. Tololo boy unaitamka kwa wakati umeshashinda. Umepata mshahara mwisho wa mwezi. Umepiga dili limetiki. Uko hapi umepiga michongo yako. Ndio mnakuwa tololo boy, afu nako sasa una huzuni utakichi.
Kwa hiyo hata tulipo Tororo Boy, style ya kugonga meza. Hii nayo vipi?
Ya kugonga meza inakuja. Ndio style mpya nimeintroduce jana Wasafi FM, Wasafi TV. Is my new slogan. Baada ya konki inakuja Tololo Boy. Alafu mimi slogan zangu huwaga ni za kuishi. Nilikuwa na kapafona no dafa.
Kapafona no daf.
Fa. Kenge ni kenge, hawezi kuwa mamba. Sifugi mbwa asiye winda. Jogoo hauawi kwa utitili. We live your life. Shana nzuri. Kwa hiyo yogonga meza after self, mimi na maadui wengi, sikufichi my life. Ndio maana unaona huyu, unamwona umushi mmiliki. Huyu mushi huyu. Ili duka lake nikitaka kitu ndio jirani yangu hapa. Mushi hajawahi kuona watu wanaingia ingia nyumbani kwangu kwa sababu I don't need a shit. Shanaelewa vizuri. Sababu kuna mtu anajifanya rafiki kumbe katumwa. Kuna mtu anajifanya rafiki kumbe anachola alafu anaenda. Ushanaelewa, anapeleka maneno huko anarudi anajifanya rafiki. So mimi maisha nayoishi ni bora ninunue kuku kwa huyu mangi, ninunue hawa huu mpunga nini unga huu. Na kuna kuku mle ndani nikawape wale kuliko kumpa binadamu mbwa. Kwa sababu wakati mimi naanza revolution za mziki nilikuwa na Daskendo, nilikuwa nakaa na wasanii 15 wanakaa nyumbani kwangu. Mimi ukiingia hapa ndani kwangu kuna chumba kinakaa bure tu, halali hata mtu. Umeelewa vizuri? Lakini kipindi hicho Sinza Mwenge wanalala, wanakula, wanafanya, lakini wanatoka wanapeleka maneno upande wa maadui zangu. Mtu anatoka anapeleka upande kwa sababu ni snitch. Kwa hiyo imefika hatua hata tunavyoishi, hata sasa hivi ninavyoongea, mdogo wangu Diamond Platnumz nyumbani kwake pale hapo Mbezi, huwezi ukakuta mtu anaingia nyumbani kwake. Alikuwa karibu na akina Ommy Dimpoz, wakina Shetta, wakina nani, lakini ilifika hatua akaona hawa sio. Kwa ni mtu una chillax mwenyewe, unafanya yako na watoto wako na familia yako, kwa sababu sasa hivi maisha tunayoishi ni dangerous.
Yaani sasa hivi mtu anaweza akatumwa hata demu ana mkubwa, anagewa hata gari, anakuja unajivaa unashobokea udemu ana mawe na nini, kumbe katumwa. Ndo wale mambo unatolewa unakibamia. Sio, unaelewa?
Tukirudi hapo pia brother Konki, gonga meza.
Gonga meza.
Tumeona pia kwamba watu wangekuwa wanajiuliza pia kwamba kwa nini Konki amekuwa na comeback nzuri sana, ana jina lakini hatumuoni mtu wa karibu ambaye tunaona ni rafiki yake Konki, labda ni msanii au ni producer kwa sasa hivi. Kwa hiyo huna rafiki yoyote ambayo yupo kwenye game, si ndio?
Wazungu wanakwambia don't trust a man, trust on God. Yaani wa kumwamini ni Mungu tu, usimwamini binadamu katika maisha. Nipsey Hussle aliyepigwa risasi kwenye duka lake Marekani, yule mwanaipa, kwa sababu aliamini washikaji zake mahudi wako pamoja na vile, lakini mwisho wa siku pale pale kwenye duka lake anatoka mlangoni akampiga risasi. Kwa hiyo don't trust a man, trust only God. Mimi namwamini Mwenyezi Mungu. Kuna dogo wangu hapa anaitwa Hassan, yule nani yule pale Hassan. Yeye mwenyewe akiingia ndani, yani anajuaga kabisa. Yani sifugi mbwa asiyewinda kwanza. Yani sina yani si, in short unanielewa vizuri. And when I go to the club, na mpaka mimi miss to me beer, sinywagi beer, sivuti sigara, sivuti bangi, sivuti madawa kulevya. Sivuti, yani sinywi Jack Daniel, sinywi sijui Hennessy, sinywi, yani weka pombe zako zote, miss to me is your only nyagi. Lakini sasa hivi kwa nini hata mushi uwaga namwambia naomba kwenye gindogo, kama nimekaa club nimekaa wapi nini, kwenye gindogo naweza nikaenda nao toilet, lakini nikiwa club siwezi kuweka kwenye kikubwa, tunashare kwenye glass. You get my point? You get my point? Gonga meza. I am Konki, Konki, Konki Master.
Konki, we pia ni msanii ambaye unaiwakilisha Mwanza, lakini pia tunaona kuna wasanii wa Mwanza ambao wanatokea Mwanza kama Young Killer, Msodoki, FDQ, lakini tukienda karibu kwa Young Killer, umekuwa naye kwenye Wasafi Festival mara kadhaa. Watu tungetegemea kwamba kuwepo kwenye Wasafi Festival kungeweza kutengeneza kitu kati yenu na mkaja pengine na ngoma kwa ajili ya kuiwakilisha home.
Siwezi kufanya naye ngoma, hata siwezi kumsupport kwa lolote Yankila. Hata iwe Baraka the Prince, awe FDQ, awe Chibaba, wale wote wametoka Mwanza, lakini waliambiwa na Clouds FM, mkikaa karibu na Dudubaya hatutapiga nyimbo zenu. Hiyo ni sawa na Lady Jaydee. Lady Jaydee wasanii wote wameambiwa mkiimba na Lady Jaydee hatutapiga nyimbo, wanaambiwa na Clouds. So wewe ni mshikaji wangu, tumesoma shule, tuko kwenye haso, tuko pamoja, alafu mtu anakuja anasema usikae na mimi na ukakubali,
Kwa msaliti
wewe ni msaliti. You get my point? Na ndio maana unakuta mtu kama Ruby, Lady Jaydee na zile nyingine, yani wamesimama kikonki. Mimi mwenyewe wasanii kibao walishaambiwa wasikae na mimi kwa sababu nyimbo zao hazitapigwa Clouds. I don't give a... Ila mimi harakati zinaendelea kama zilivyo, umeshaelewa? Kwa hiyo yeye aendelee na wale waliomuinua, alafu akamshusha, kwa sababu mtu aliyekuinua ni sawa sana mtu, unaona mnazi, anakuinua kwenye mnazi, anakupandisha mpaka juu. Sasa wakati wa kushuka hujui sehemu za kurudi, ina maana lazima ababuke. Umeelewa vizuri? That is life. Kwa hiyo sisi tunaishi maisha yetu. Kwa hiyo hao ni wasaliti tu, kama kwenye ile wasaliti, wasaliti,
kwenye ile
kunyweni gambe mpaka mlewe.
Dude, tunaliamsha dude. Bwana, tunaendelea kuliamsha dude. Konki, au umekuwa pia ukiongelea swala la kuwapenda watoto wa kike, kwamba hupendi kuona mtoto wa kike anaonewa au anadhulumiwa kitu chochote, lakini muda huo huo pia tunaona kuna time unamzungumzia sana Mange Kimambi, kwamba ni jogoo kishingo. Tumesikia pia ukimzungumzia Karima Story kwamba amekomaa shingo. Sasa huoni kwamba design ya wanawake ambao watakuwa na muonekano na shape kama ya Mange Kimambi, kama ya Karima Story, watakuwa sasa hawatakuwa pamoja na wewe? Of course.
Kuna wanaume materials na kuna wanawake materials, lakini Mange Sio mwanamke materials. Unaelewa materials? Yaani mwanamke bora kwenye jamii sio Mange Kimambi, kwa sababu Mange anaweza akatunga tukio la kuhusiana na mwanamke fulani wakati ni la uongo, na akaithibitisha jamii kama ni la. Kwa hiyo mtu kama huyo, haijalishi ni mwanaume au ni mwanamke, mchochezi yoyote kwenye jamii hafai, hata kwa Mwenyezi Mungu hafai. Mungu anapenda watu wenye upendo, amani na ukweli. Lakini wewe, mimi sasa hivi nakurupuka naanza kukusingizia wewe uongo. Mimi sio mtoto wa Mwenyezi Mungu, japo aliniomba, yani Mungu ananikataa. Kwa Mange Kimambi, sijui Kalima stories, hizo stories zao, mara sio anaandika sijui mara hivi mara hivi nani, unajua vile. Kwa hiyo hawafai. Kwa hiyo kuna wanawake tuko nao Tanzania. Mimi nimeishi Kenya, nimesoma Kenya pia, hata sasa hivi naenda Kenya, lakini hakuna Wakenya wanapenda wanawake kama wa Tanzania, kwa sababu wanasemaga Tanzania kuna wanawake wasupu. Unajua wasupu, wanaitaga wenyewe wasupu, yani wazuri. Kienda Uganda vile vile, Rwanda ni. Kwa hiyo Tanzania tuna wanawake wazuri. Tanzania ni nchi nzuri alivyotuachia Julius Kambarage Nyerere. Lakini akitokea mtu analeta uchochezi, kuchonganisha, tumfanye mzuri au tumpitie kama upepo?
Tunampitia kama upepo. Gonga meza.
Nimeshamaliza, ulize.
Okay. Pia tunaona kwamba kuna Konki, unapomzungumzia mtu au unapozungumzia kitu, mara nyingi kuna watu walikuwa wanakipokea, mtu anakifikiria kwamba hiki kitu Konki ameongea, kipoje? Unakuta wengine wanakubali kwenye mioyo yao kwamba Konki upo sahihi, ila hawatoi ule uwazi. Tumeona pia kuna interview na short clip ilitembea ya AT akikuzungumzia pia. Vipi kwa upande pia wa AT?
Kwanza mimi siwezi kumzungumza. Unajua AT, unajua wasanii wengi hawaelewi. Ukiwa msanii wa mziki, ukiwa msanii wa Bongo Movie kuigiza, hicho ni kipaji. Ukiwa mcheza mpira, hicho ni kipaji. Ukiwa bondia ni kipaji. Riadha ni kipaji. Na kipaji anatoa nani? Si Mwenyezi Mungu? Kwa nini leo uwe na kipaji? Yaani kwamba unajua, nikwambie kabisa, watu wengi hata kwenye ngumi, kwenye riadha, kwenye mziki wametoka kabla ya kwenda kwa waganga kienyeji. Wakatoka wakahiti. Lakini baada ya hapo ndo anaanza kwenda kwa waganga. Eti kwamba nikipanda unakuta kwamba sasa show ina saa 2 anakaa chumbani anaanza kujifukuzia maudi sijui manini. Eti nikashangiliwe. Ukija kwenye amri 10 za Mungu anakwambia muhimidi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu wengine. Mungu wengine ni waganga wa kienyeji. Na ndio maana hata mwanamke unaweza ukamloga mwanaume miaka 10, ikisha sanda ile ngoma inakurudia, umeshanielewa? Miungu wengine ni waganga nini? Mimi in my life sina time na mganga kienyeji. Toka 99 2000 nimetoka, mwanangu huna nidhamu, huna nidhamu, mwanangu huna nidhamu, huna nidhamu, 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 hata kidogo. Hiyo haijaenda kwa mganga babu. Nakupenda mpenzi usiyependa chapa, nakupenda mpenzi usiyependa do. Tikisa sholi wa kweli, tikisa manzi wa kweli, cheka kidogo nione wako mwanya. Ai,
Tugonge meza kwanza kwa ajili ya hii.
sasa kuna mganga gani amehusika hapo?
Tuendelee.
Mpaka uje uniambie eti tokea na mguu wa kushoto, eti mimi nishakunywa kwenye gizangu kwa mshi, eti uniambie ukitaka kutoka ndani tokea na mguu wa kushoto. Sasa nitakumbukaje mguu wa kushoto nishakunywa kwenye gizangu? Kwa hiyo kuna lala chini, siwezi hayo mambo.
Kisha kila siku unalala chini.
Mimi nakwambia kweli. Shana vizuri. Mimi maisha si. Mimi nilipotea kwenye mziki baada ya kubaniwa na wale jamaa clubs miaka 12. Kuna marafiki walikuwa wananiambia bwana wana twende kwa mganga, nikamwambia wewe. Alafu unakutana mtu anakuambia twende kwa mganga. Alafu huyo mganga namuuliza hivi, huyo mganga mbona wewe hajakusaidia ukawa na maisha? Sasa atanisaidiaje mimi?
Mimi na shit alafu nakuchana mbele za watu hivi. Imeenda imeenda. Nimekuja kutoka na ile konki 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 masa, mganga hajahusika mpaka sasa hivi, mpaka Marekani, Maulaya, mawapi, na we live your life. Shanaelewa vizuri. Imetoka ngoma mpya ya Dude. Nilikuwa kwenye YouTube na watu 150, sasa hivi na watu inaenda 500,000. Sio mganga kapiga matunguli. Labda mganga wangu ni Mushi, eti konyagi zako Mushi. Shanaelewa. So mimi ni my life. Mungu ni yeye mwenyewe ni shahidi ninavyomkubali. Yesu Kristo ndo mganga wangu. Alafu hilizi langu ni damu takatifu ya Yesu iliyomwagika msalabani, utosi mpaka unyayo. Alafu mwalimu wangu ni Roho Mtakatifu, ndio anayeniongoza. Walinzi wangu, mabodyguard wangu ni malaika walinzi na wavita. Alafu hakuna mtu anayeniombea asubuhi, mchana, jioni na usiku kama Bikira Maria na mume wake Joseph, baba wa Yesu Kristo. We live your life. I am Konki, Konki, Konki Master.
Kwa tukirudi hapo sasa, unataka kutuambia sasa kwamba AT kinachomsumbua ni waganga wa kienyeji?
Alipata tuzo za Kilimanjaro kama nakumbuka, sababu alienda kwa mganga, baadaye hajamlipa mganga hela yake. Hajamlipa mganga, akapelekana mahakamani. Wewe si mwandishi, hiyo issue hujui? Unaijua mahakama? Sasa alipelekwa mahakamani, vyombo vyote viliandika. Sasa kama unapelekwa na mganga mahakamani, alikutibu kaiti, ukachukua tuzo, alafu kamdhulumu hela yake. AT Mungu wake ni ule mganga. Ndio maana Mungu alisema usiabudu Mungu wengine, niabudu mimi. Ukienda kwa waganga, mganga, na ndio maana mganga, kuna watu wana miela, wana magorofa, wana manini, wana manini, lakini wakifa sasa zile bata zile labda miaka 15 sasa ndio wanaenda kuishi huko sasa, wanalipiza sasa, yani hawajafa ujue, hawajaenda mbinguni. Shana vizuri. Kwa hiyo lazima uelewe amri 10 za Mungu. Kwanza hazina upande. Iwe Muislamu, uwe Msabato, uwe Romani, uwe KKT, uwe Mlokole. Ukitaka kuiona pepo ni kuzitii amri 10 za Mwenyezi Mungu, na hazina dini, na Mungu ana dini. Haya ndio alikuja askofu, sijui Dude limeamshwa, sijui nani, hiyo ni yeye, lakini ni amri 10 za Mwenyezi Mungu. Ukizitii hizo, alafu kitu kingine Mungu anachokitaka, samehe 7 mara 70. Umekosewa, mwambie Mwenyezi Mungu, fulani amenikosea, babu uliniagiza nisamehe, naomba umsamehe, na mimi nishamsamehe na Mungu anamsamehe. Lakini ukifa leo, kuna watu hata sivyo wamefunga Ramadhani, lakini hawajasameana na maadui zao. Sasa unafunga nini? You are nothing. Unakaa nyumba ya kupanga na jirani yako amuongei toka huo mwezi, alafu unajifanya Muislamu unafunga, alafu uongee na jirani, unafunga nini sasa? Au kwa walezi mwa Kristo ni lazima ufumue kila kitu. Shanaelewa vizuri? Watu ndio wanashindwa kuelewa. So hilo ndio neno langu.
Okay. Kingine pia Brother Konki ambacho watu wamekuwa wakikizungumzia sana kwenye mitandao ya kijamii, hata jana nimekutana na comment ikisema kwamba labda waandishi wanaogopa kukuuliza hili, kwamba wakati mpo kwenye Wasafi Festival, ilikuwa ikionekana posti zako za Instagram, wale watu wa WCB wengi walikuwa wakicomment sana kwenye zile posti, lakini kwa kipindi cha sasa hivi ambacho unaposti vitu vyako vingine tu tofauti, hawa comment wala hawaonekani kwa katika wamoja ambao wamelike vile vitu ambavyo umeviposti. Sijui hili pia lipoje?
Mimi siko WCB. Sio, umeelewa? Wasafi Festival hata sijui management yao. Unajua Watanzania washinda kuelewa. Kuna WCB ya Diamond na wasanii, kuna Wasafi Media, alafu kuna Mambas Entertainment ambayo ni ya Dudubaya. Mimi biashara zao mimi sihusiki. Sio, umeelewa point? Na ndio maana toka Wasafi Festival maisha wala hatupigiani simu. Kila mtu anafanya yake. Mtu yuko Korea anapiga show, mwingine yuko Mwanza, mwingine yuko wapi, Dudubaya yuko Arusha, yuko wapi. Sisi tunafanya yetu. Kwa hiyo kutokulike, nimetoa nyimbo ya Dude.
Sijamwambia msanii yote wa WCB ya post, lakini Lukamba, Said Fella, Babu Tale, Diamond nimeona leo amepost, lakini sijamwambia Diamond post this machete. Shanaelewa vizuri. Alafu nikwambie kitu kimoja, mimi kwenye mziki wa bongo niliteleza kidogo kuwa mbali na social media, lakini sasa hivi hunibabaishi hata kama ulikuwa na followers milioni 1, mimi na 400,000, lakini ninachokipost nchi nzima mpaka dunia inaona. That is the content we live in life. You get my point? Kuna watu wana followers milioni 3, lakini akipost kitu wana like watu 100, lakini mimi nikipost kitu watu pale, hata sasa hivi kuna watu wanasubiri Dudubaya saa 12 saa 1 na post nini. You get my point? That we live your life, man.
Gonga meza.
Gonga meza.
Brother Konki, tunaona sasa umeachia ngoma hiyo Dude kama ilivyotembea audio kutoka jana. Mipango sasa ipoje kuhakikisha kwamba unadondosha video, kwa sababu moja kati ya comment ambayo nimeona kwenye YouTube channel yako pia ni watu wakijaribu kuongelea kwamba ngoma inachezeka sana, ni ngoma ya kudance, inabidi ufanye kichupa ambacho kitakuwa na madensa wengi na nini. Mipango ipoje?
Siwezi kuongelea video kwa sasa hivi. Subirini video ikitoka, kwa sababu Uswazi TV tuko pamoja, so video ikiwa tayari I will call you. Tutaongea.
Cha mwisho, Chidi Benz Chuma ni mtu ambaye umekuwa ukimwongelea sana, lakini pia ulitaka,
Sitaki kuongelea marehemu,
lakini Konki upo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na unatakiwa pia uwasaidie watu wengine.
sababu naweza nikamwongelea mtu kesho akatoka na jambo jingine la kitaila, kwa sababu mimi siwezi kubishana sana mtu anayekula madawa kulevya. Unajua mtu anayekula madawa kulevya kama taila, ushaelewa vizuri. So I don't need to talk. Sasa hivi sitaki kumwongelea msanii yoyote. The thing I want to talk about is my new song Dude. Nyimbo yangu ya Dude. Ingia YouTube channel yangu Konki 3 Master, utakutana Dude. Enjoy your life, ongeza siku za kuishi. I don't talk about
Wanangu kuleni gambe, tunagonga meza. Bwana, ngoma inaitwa Dude, ngoma ya kwake mtu mzima Konki Master akiwa ameifanya pale kwa Mr. T Touch, au sio? Mipango kama hivyo amesema tulieni, atawaambia kuhusu habari za chupa. Tunasubiri pia tuone, lakini pia ile ngoma ya Rego pia nadhani mashabiki watakuwa wanaisubiria kwa sababu umekuwa ukiwapromotia hiki.
Hizo, unajua muziki ni biashara. Tulipromote Konki na Rayvanny. Sasa imekuja Dude ndio tunapromote. Sasa ikitoka Dude tutakuja sasa na hizo zingine. Inaweza ikawa sio Lego ikaja nyimbo nyingine. Kwa hiyo lazima ukipe kila kitu time. Ushaelewa vizuri? Yeah man. Hiyo ndio busy. Hiyo ndio marketing kwenye biashara. Kwa hiyo sihitaji hata kuongelea hiyo Lego. Na sitaki kujua msanii gani na shikane kwenye Lego. Na sitaki kusema studio gani imerekodiwa. Sitaki kujua ni memba na nani. Ushaelewa vizuri? So for now to enjoy Dude.
Okay. Mwezi mtukufu wa Ramadhani huu Konki naye tunataka sasa atuambie kwamba wale wote ambao yeye anawajua kabisa na anaona kwamba wamemkosea, hana time nao, na wao waendelee na habari zao, ameshawasamehe kwa Mungu.
Mimi sio Muislamu. Mimi ni Godfrey Tumaini. Mimi ni Mroma, ni Katoliki. Mimi kwenye Kwaresima nilisamehe kila kitu, nikafunga Kwaresima. Sasa hii Ramadhani ni ya Waislamu. So toka nimefunga Kwaresima, mimi nazungumza na Mwenyezi Mungu na sihitaji mtu yote ajue nimeongea nini na Mwenyezi Mungu au nimemsamehe nani au nimeomba msamaha gani. Lakini season ya Ramadhani ni ya Waislamu. Mimi ni Mroma. Ushanielewa vizuri? Yeah man.
Oye bwana, huyu ni brother wa kuitwa Konki Master, mzee wa kugonga meza. Bwana, cha mwisho kabisa alafu tumalize hili brother Konki. Tumeona juzi kati umepost Instagram ukijaribu kutaniana na Mpoki, lakini tumeona imeenda mbali sana, watu wa lile kabila wakajaribu kulizungumza kwa upana sana, kuona ni kwa namna gani pengine unawachokoza, na wao wakachukulia kwamba hukumtania Mpoki, umewatania wao kwa ujumla.
Mpoki umemwona nilikuwa naye hapa nyumbani kwangu. Ebitoke ni mdogo wangu, ni binti anayefanya vizuri kwenye comedy. So kama waya wameandamana, wameenda polisi Oysterbay, siwezi kuyaongelea kwa sababu mimi nilichokisema ni kwamba mwaya ni sawa na mbwa mwenye kifafa. Yule Pale Mwai. Kwa hiyo kama wameenda polisi, acha polisi wafanye kazi yao. Sitaki kulijaji hilo, lakini mimi ilikuwa ni utani wa ukabila. Wahaya ni Wasukuma na Wahaya, mimi Msukuma, Wahaya ni watani, Wagogo ni watani zetu. Ndio maana ukienda hata Mwanza machinjio yote ya ng'ombe ni Wagogo wale wakina Ndugai, nani yule spika wa bunge wale wakina Ndugai, wananuka nyama utosi mpaka unyayo, wakina Bempo. Ushanielewa vizuri? Wale Mwanza yote sisi tunafuga ng'ombe. Mwanza yote kwenye machinjo wao ndio wachoma nyama, wachinjaji wale wananuka nyama wakina Bempo, hata atumie perfume aina gani ananuka nyama tu. Umeona? Kwa hiyo ilikuwa ni utani. Sasa polisi walishanioji kwa swala hilo. Kwa hiyo tusubiri Jumatatu tuone itakuwaje. Lakini Wahaya kuanzia wabunge, mawaziri na Wahaya wengine na wote walio nje ya Tanzania, Ulaya wapi, wameshaenda kituo cha polisi Oysterbay wakafungua jalada. Sasa kama wamefungua jalada ni haki yao, sababu wananishtaki. Kwa hiyo mimi nasubiri, nishahojiwa na polisi, nasubiri sasa wito. Kama wakisema twende mahakamani, Mwenyezi Mungu atajua mbele kwa mbele. Lakini ilikuwa ni utani. Na mtanie Bitoke ni Mwaya, Mpoki ni Mwaya, Bempo ni Mgogo. We live your life. Na hii ni kanuni na taratibu na sheria za Tanzania. Wazalamu wanatania nao, Wadigo wanatania nao, hawa wanatania nao. Hata maiti unaweza ukaizuia isizikwe, sababu mtani amefanya nini, ameamua. Lakini sasa hivi vitu havipo. Kama mimi nikipelekwa mahakamani na nikifungwa, niko tayari kufungwa. Lakini namuomba spika wa bunge John Ndugai, Mgogo ule anayenuka nyama, na wabunge wapitishe mswada wa kisheria kwamba kuanzia leo Tanzania kusiwe na utani wa kikabila. So umeelewa pointi? Nikifungwa kwa sababu nimewatukana Wahaya au nimewazali Wahaya wananuka kama vifafa mbwa kifafa, nikienda mahakamani serikali haitungi sheria, bunge ndio. Namuomba spika wa bunge na naibu wake na wabunge waanzishe mswada ambao useme kuanzia sasa hivi kusiwepo na utani wa makabila. Niko tayari kwenda jela. I'm living my life. I am Konki, Konki, Konki Maza.
Tunagonga meza. Eh bwana, principle za Konki ni zile zile. Akienda polisi, akiwekwa ndani, akienda jela, ndugu rafiki yoyote asimfuate, atapambana yeye pamoja na Mwenyezi Mungu, au sio?
Yeah man.
Okay, ulikuwa na Jicho la Uswazi, tumeweza kupiga story nyingi sana na brother wa kuitwa Konki Master. Dude sasa hivi ndio lipo kitaani kama kawaida, mnaendelea kubang na audio, lakini pia mipango ya video itakapokuwa tayari watakupush kama kawaida. Mimi naitwa Isco Mswazi, unaweza ukanifuata pia Instagram kupitia Instagram account yangu ambayo natumia kama Isco Mswazi, lakini pia usiache kufollow ile account rasmi ya Jicho la Uswazi pale Instagram tunapatikana kama Jicho la Uswazi, lakini pia hapa YouTube usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, utakuwa umetisha sana. Respect.
Hivi ulishawahi kujiuliza kwamba jicho likiwa mbali mambo yanaweza kuwaje? Huwezi kuona chochote kile. Sasa Jicho la Uswazi wameamua kukusogezea jicho karibu kabisa. Unaweza kudownload application ya Jicho la Uswazi kupitia Play Store, alafu habari zote za kijamii, exclusive interview, bila kusahau habari za burudani pamoja na stori zote za michezo kiurahisi kabisa. Sasa unakwama wapi? Mimi sijui. Fanya kudownload application ya Jicho la Uswazi.